Naam, na baadhi ya wafanyibiashara na watumizi wa barabara kuu ya Mombasa LungaLunga inayounganisha Kenya na taifa jirani la Tanzania wamepongeza hatua ya serikali kuondoa vizuizi vya barabarani kwa kile walichokuwa wanadai kuwa kimepunguza mahangaisho kutoka kwa maafisa wa polisi wa trafiki ambao huwaitisha rushwa ama mlungura ukipenda wanapotumia barabara hiyo. Nicky Gitonga ana mengi zaidi kutoka kaunti ya Kwale, atueleze kuhusiana na swala hilo. Je, ndiyo kwa njia moja kuondoa vizuizi wanasema inawafurahisha kwa kuwa inaondoa ile tabia ama desturi ya kuombwa hongo na maafisa wa usalama, lakini je, uendeshaji barabarani, je, kuna usalama hivi sasa panapokuwa hakuna vizuizi vya maafisa wa polisi?
Asante Nimrod. Ni hisia mseto za wakaazi katika kaunti ya Kwale, hasa eneo hili la Diani, ambao wengi wao husafirisha ama hutoa bidhaa kutoka taifa jirani la Tanzania kuendeleza biashara, tukifahamu kwamba katika barabara kuu ya Mombasa LungaLunga kuna karibia zaidi ya vizuizi vya barabara ambavyo vimewekwa na maafisa wa trafiki kama 10, ambavyo wanasema kwamba wakaazi walikuwa wakicheleweshewa kusafirisha bidhaa zao katika masoko, pamoja na hata wale waendeshaji wa pikipiki na bodaboda wamesema walikuwa wakisumbuliwa mno. Na sitaki kuzungumza zaidi, wacha nijiunge na baadhi yao tu waongee kwa kifupi, wakiuliza je, nikiwauliza je, wanaichukuliaje hatua ya serikali ambayo hadi kufikia sasa ni karibia mwezi mmoja tangu Inspector General wa polisi kuagiza kwamba vizuizi hivyo vya barabarani viweze kuondolewa katika barabara kuu humu nchini. Richard, pengine mbona mnafurahia kuondolewa kwa vizuizi barabarani kwa kifupi?
Majina yangu naitwa Richard Onsongo, ni mfanyabiashara Ukunda, Kwale County. Hii vizuizi walitoa, Inspector General wetu Bwana Mtambia alitoa, alifanya vizuri sana. Kwa sababu kitambo magari nyingi tulikuwa tunasumbuliwa na maaskari njiani. Askari akikusimamisha, badala angalie ndani umebeba nini, anaangalia lenses na insurance. Lakini tulikuwa tumeanza kushukuru inspector kwa hiyo kazi yake nzuri, lakini kwa saa hii tena tukitembea tena tumeona zimeanza kurudi. Sasa hatujui hiyo oda yake ilikuwa oda ya aina gani.
Haya, wacha niongee na Gatiwi ambaye ni mwendeshaji pikipiki. Ilikuwa mwasumbuliwa vipi pengine? Nitakushikia tu.
Mimi naitwa Juma Gatiwi, mkazi wa Kwale. Sisi ilikuwa tunapata shida sana kwa sababu maofisa walikuwa ni wengi sana roadblock kutoka Likoni mpaka LungaLunga. Na mimi huwa nabeba mzigo. Sasa kila mahali lazima uangushe kitu kidogo. Sasa hiyo ni kambi maonevu kidogo. Na hapo kuna advantage na pia tunampatia pongezi Mr. General, aendelee hivyo hivyo ili na sisi tupate, kwa sababu kwa siku huwa tunapata 300 na ukitoa 200 tunabaki na 100. Tunalala njaa, tunalalamika sana sisi.
Haya, asante. Shambe, kwa kifupi.
Mi naweza sema na support sana IG kwa kuwa ilikuwa kama mkazi ukipita ukienda kama feri unatumia wakati mwingi sana ili kufika feri. Na pia katika corruption ali hatua moja ambayo serikali inapigania kukabiliana na hii janga zima la corruption. Kwa hivyo nampongeza sana. Kiupande mwingine katika usafiri utaona sasa hii madereva watachukua advantage, na katika hii advantage wananchi ndio wataumia kwa kuwa zile kuna uwezekano kuongezeka ajali nyingi sana katika eneo letu. Na pia zaidi madereva watachukua advantage kubeba excess. Na napendekeza serikali hata kama wametoa zile roadblock waeke hata kama ni mbili ili kuangalia ni kitu gani ambacho hao madereva wanakosa ili usalama uwe katika barabara.
Asante. Tumalize Joseph Nambua, hakuna muda.
Yeah.
Maoni yako kwa kifupi ni gani?
Maongo yangu kwa upande wa roadblock ni vizuri sana imetolewa, sababu kitu cha kwanza ilikuwa inaleta jam na cha pili inaleta corruption. Kitu ambayo serikali inastahili iangalie kwa saa hii, itakuwaje izuie hizi vitu zingine zitakuwa zinaingia kutoka kando kando ya barabara, ambapo maybe unajua tumetoa kutoka kwa nchi nyingine tumeweka roadblock na hii ingine bado tuzuie hapa katikati na tuangalie vile tutaongezea mapolisi wawe wanaangalia kwa barabara.
Okay, asante. Umesikia kwamba ni maoni ya wakaazi wa kaunti ya Kwale eneo hili la Diani, wanasema basi hatua ya kuondolewa kwa vizuizi vya barabarani ambavyo vilikuwa vikilindwa na maafisa wa trafiki vimeondeshea mahangaisho, kwani walikuwa wakidondolewa mno. Lakini wanasema kwamba pia kuna haja ya idara ya usalama nchini pamoja na ile ya trafiki kuangalia yale magari ambayo pengine hayajazingatia sheria za barabarani, ili kuona kwamba basi licha ya kwamba Ondolewa vizuizi vya barabarani, kusikuwepo na ajali nyingi ambazo zihutokea kutokana na utepetevu wa madereva nchini. Kwa sasa twende mapumzikoni, alafu tutaendelea tu na Sema na Citizen.